Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Watu wanaokatia tamaa hawajui mahali Mungu anakupeleka. They don't know where God is taking you to. Hawajui. Ndio maana wanakukatia tamaa. Ndio maana wanakuona wewe maisha yako yashagota. Wewe ushafilisika. Wewe habari yako kwisha. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13, maandiko yanasema, ndugu zangu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo ya nyuma, nikichuchumilia yaliyo mbele. Mungu anakupeleka mahali. Watu wengi sana waliokatia tamaa wanadhani ya kuwa hapo mahali ulipofika ndo umegota. Huyu ndo tayari kashakuwa maskini wa kudumu. Huyu hatoki tena hapo. Wanakuweka lebo mbalimbali, wanakupa majina mbalimbali, wanatangaziana, hatafanikiwa. Mtu mmoja alisema, don't judge a person by the current situation he or she is going through, because you don't know his or her tomorrow. Usimjaji mtu kwa mazingira unayomuona leo. Don't judge a person based on the current situation. Kwa sababu hujui kesho huyu huyu unayemuona leo atakuwa nani. Usimtamani mtu kwa mazingira unayomuona leo ukasema na mimi nataka niwe kama fulani. Kwa sababu hujui huyo fulani kesho atakuwaje. Mtu unayemdharau leo, kesho unaweza ukamkuta kwenye heshima. Mtu unayemheshimu leo, kesho unaweza ukamkuta amedharaulika vibaya mno. Mtu aliyekuwa tajiri leo, kesho anaweza kuwa maskini kabisa wa kutupa. Aliyekuwa maskini, kesho anaweza kuwa tajiri mkubwa. Zamani kulikuwa na mtoto mmoja alikuwa anasoma shule. Na siku moja walimu wakampa barua, wakamwambia rudi nyumbani, peleka hii barua kwa mama yako, kwa sababu huyu mtoto babake alikuwa hana baba. Kwa hiyo anaishi na mama yake. Aliporudi nyumbani kwa mama yake, akampa tu barua. Imetoka kwa mwalimu. Mama akaifungua ile barua, alipokuwa anaisoma machozi yakaanza kudondoka, yakaanza kudondokea kwenye ile barua. Mtoto akamuuliza mama, mbona unalia? Mbona unasoma barua afu unalia? Yule mama akaikunja ile barua. Akamwambia, mwanangu, nalia kwa sababu machozi ya furaha. Kwa nini mama? Umefurahishwa na nini? Akamwambia, walimu wako wameniandikia barua. Wanasema ya kwamba kule shuleni hakuna mwalimu mwenye akili. Akasema, we una akili nyingi sana. Na pale shuleni hakuna mwalimu mwenye akili nyingi ambaye ana uwezo wa kumfundisha mtoto mwenye akili nyingi kama zako. Na kwa sababu hiyo wamesema ni either mama yake aliyemzaa kama ana akili hizi, basi aliyemzaa atakuwa nazo nyingi zaidi. Kwa hiyo wamekurudisha kwangu kama mama yako, kwa sababu ndio nimekuzaa mtoto mwenye akili nyingi, nikufundishe mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia sasa, kwa sababu kule shuleni walimu wote hawana mwalimu mwenye uwezo mkubwa wa kufundisha mtoto mwenye akili nyingi kama wewe, wamekurudisha kwangu. Kwa yule mama akaanza kumfundisha, inaitwa homeschooling. Anamfundisha mwenyewe, anachukua vitabu, anamfundisha, anamwelekeza, chukua mitihani, anampa, mpaka akamaliza sijui grade gani, akapita, akaenda ya pili, akapita. Mtoto yule mpaka akafika chuo kikuu. Na akawa anaanza kufanya vizuri, akawa sio tena yule ambaye alikuwa anaonekana kama hataweza. Akawa anafanya vizuri kabisa. Siku moja akiwa ameshaanza kazi, akasema mshahara wangu wa kwanza nampa mama wote kwa jinsi alivyonihudumia na kunisomesha. Lakini kabla hajaupokea ule mshahara, mama yake akafariki. Na alipofariki akawa hana namna zaidi ya kuumia. Akaenda kupaki vitu vya mama yake ili auze ile nyumba. Katika kupaki vile vitu akakutana na barua. Akaisoma, akasema hii mbona ni barua ya miaka ile.
ambayo mama yangu alikuwa anaizungumzia. Aliposoma ile barua akakuta maelezo yanayoeleza kwamba mtoto hana akili, hapa shuleni hakuna mwalimu ambaye anaweza kumfundisha kutokana na memory yake kuwa chini. Kwa sababu hiyo tafuta shule ya watoto wenye vipaji, watoto wenye, yani wale wenye matatizo ya akili, special schools, ndio akasomeshwe huko, au tafutie shule nyingine, lakini hapa tumeshindwa. Huyo mtoto anaitwa Thomas Edison, ndiye aliyegundua balbu. Hii taa unayoiona, hizi taa zote tunazoziwasha dunia nzima, aliyegundua balbu ya kwanza kabisa anaitwa Thomas Edison, ambaye watu wote walimkatia tamaa. Watu wote waliamini kwamba Thomas Edison hatafaulu, hataendelea mbele, hatafanya vizuri katika maisha yake. Lakini leo hii ametengeneza historia, historia ambayo imedumu na itaendelea kudumu, ataendelea kuandikwa, familia yake itaendelea kula hela kadri makampuni yanavyozidi kutengeneza balbu, kampuni yake hata kama ni wajukuu na vitukuu na nani, wataendelea kupata share na pesa kwa maono ya baba yao, ya babu yao yaliyotokea miaka mingi, kwa sababu watu walimkatia tamaa, lakini Mungu hakumkatia tamaa. Kulikuwa na katoto kengine kalikuwa kanasoma, lakini na kenyewe pia walimu wakakatia tamaa. Yani walimu wengi wakasema huyu mtoto zubezube, aelewi elewi, anasumbua sumbua, kila mmoja akawa amemkatia tamaa. Akatokea dada mmoja mwalimu akasema, jamani, mleteni kwangu, nipeni huyo mtoto mimi. Huyo dada akakachukua kale katoto akaanza kukafundisha mwenyewe, akasema nitakuwa nakafundisha hata kwa muda wa ziada, naamini kuna siku kanaweza, huyu mnayemdharau huwezi kujua kesho yake. Yule dada akaanza kukafundisha kale katoto ambako kila mwalimu alikuwa amekakatia tamaa. Kale katoto kakaanza kufanya vizuri, kakakua, kakaanza kufaulu, kakawa kakijana kazuri, kamesoma. Baadaye yule mtoto akawa mtumishi wa Mungu, akaanza kuhubiri. Na huyo mtoto nayemzungumzia anaitwa Bill Graham. Huyu Bill Graham unayemsikia, mwinjilisti wa kimataifa, amehubiri toka ujana wake, amefanya mikutano mingi dunia nzima, hakuna anaye ambaye hamjui Bill Graham. Na mbali tu ya kuwa mhubiri, Bill Graham amekuwa ni mshauri wa marais wa Marekani kwa miaka mingi, na sio rais mmoja, kuanzia Walker, George, Clinton, huyu nani, Obama. Mimi nilikwenda Marekani kipindi ambacho nilienda North Carolina, hapo hapo kwenye center ya Bill Graham, tukakuta pamefungwa, yani watu hawaruhusiwi kuingia. Nikauliza kuna nini? Wakasema leo hii Obama anakuja kumsalimia Bill Graham na kusikia mashauri mawili matatu. Mara tu baada ya Obama kuchaguliwa kuwa rais, miezi michache alienda nyumbani kwa Bill Graham, na mimi nikiwa ndani ya hiyo center inaitwa Billy Graham Center, The Cove, wanaofahamu kule North Carolina. Nikiwa humo ndani, Obama alikwenda kumtembelea Billy Graham kumjulia hali na kupata maneno mawili matatu ya baraka. Alikuwa ni mshauri. Huyu mshauri anayeweza kuwashauri marais, lakini ndiye ambaye alikatiwa tamaa na kila mwalimu. Kasoro mwalimu mmoja tu alisema, mimi huwezi kujua huyu kesho atakuwa nani. Mungu hajakukatia tamaa. Mungu bado ana kazi na wewe. Wanadamu wakukatia tamaa usiogope. Marafiki wakukatia tamaa usiogope. Majirani wakukatia tamaa usiogope. Mungu bado ana kazi kubwa na wewe. Mungu bado ana safari ndefu ya kukupeleka mahali alikokukusudia. Songa mbele. Mwambie jirani yako, songa mbele. Mungu bado ana kazi na wewe.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.